Ikiwa hamtaki kwenda hija, Mwenyezi Mungu ametangaza ukafiri. Asiyekwenda hija na uwezo anao, hafi Muislamu. Huwezi kufa Muislamu na pia hiji. Aya ile ile ya 97 Ali Imran alisema Allah, waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, atakaye kufuru. Na swika imelitamka neno ukafiri waziwazi, hatuna haja ya kurudi kwenye kamusi. Allah kasema waman kafara, atakaye kufuru akagoma kwenda hija, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Mungu wala hamhitaji, atakufa kafiri. Kwa lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man malaka zada warahila famata wa lam yahuj fa alayhi an yamuta imma yahudiyan au nasraniyan. Mtu yoyote atakayemiliki gharama ya kwenda hija akapata masurufu ya kutumia na kipando cha kwenda Maka kikawepo, akafa hakuwahi kwenda hija, huyu siku ya kufa atakufa ima Yahudi au Kristo. Kifo chake hakimkuti Muislamu. Mwenyezi Mungu ajalie tufe Waislamu. Kuna watu hapa mmekaa mumo kwenye maandalizi ya kufa ama Wakristo au mfe Mayahudi, na Yahudi na Nasara wote ni makafiri. Ukisikia Nasara ujue kafiri, na wewe unajiandaa ufe kafiri kwa sababu hutaki kwenda hija. Sasa tulikwenda hija watu 2300 mwaka huu. Miongoni mwa hao katika hesabu hiyo waliotoka Zanzibar, maana hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna bara na visiwani. Mahujaji waliotoka Zanzibar, hizi ni takwimu sahihi, sio zile za kuokota hapo barabarani. Zanzibar wamekwenda mahujaji 1599. Katika hawa 2300 kwa hesabu ya Tanzania nzima, Zanzibari ni 1599, sawa na asilimia 65.4 wamekwenda hija. Tanzania bara na ndio sisi wamekwenda watu 773. Yaani hapa bara, la ilaha illallah, ile Zanzibar yote nzima, kwa watu wanaojua jiografia ya nchi hii, nafikiri Zanzibar nzima, Dar es Salaam hii inatosha kuwa ndo Zanzibar yote kwa mfano. Ukitaka kuongeza haya, kuna mabwana wanajua jiografia ya nchi hii. Dar es Salaam kubwa mno kwa Zanzibar, Zanzibar haingii hapa. Lakini na kuongeza kitu kingine, matajiri wengi na wakubwa wa Tanzania wengi wako hapa Tanzania bara na wala sio Zanzibar. Zanzibar ni wale watu wa kawaida, anategemea tume karafuu msimu ukija, anategemea ndio akahiji. Wenye uwezo mko hapa. Mwaka huu tulipeleka watu 773. Bila shaka nyote mtajua kama sisi tumemkatalia Mungu amri yake ya kuhiji. Watanzania tushakataa kuhiji, tunasubiri kufa makafiri.